Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema Jumuiya ya Afrika Mashariki inaweza kutumia vyema idadi kubwa ya watu iliyopo hususan vijana katika kujiletea maendeleo. Dr. Mpango ametoa wito huo wakati akifungua mkutano wa elimu wa kikanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na sherehe za Mwaka wa Elimu wa Umoja wa Afrika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Arusha AICC. Amesema ongezeko la watu katika mataifa ya Afrika Mashariki inatoa ishara ya ulazima wa kuongeza rasilimali zaidi za kifedha ili kukidhi mahitaji ya elimu bora na afya bora.
East Africa, just like the rest of Africa, has a very youthful population with the highest fertility rate in the world. This population structure and dynamics can be a huge blessing. It means that we will continue to have a young and dynamic population to build our economies. If we harness our human resources fully, we will enjoy the fruits of our youthful population through what is called the demographic dividend. However, in order to enjoy the demographic dividend, we must significantly invest in the education and health of our children. High fertility rates in our countries imply that we must set aside more resources, both financial and human, to cater for the ever-expanding needs for quality education and health. Estimates by the World Bank indicate that Africa has the largest return on education compared to any other continent. The estimates show that for each additional year of schooling, the average earning of the youth rises up to 14%.
Makamu wa Rais amesema Tanzania imeendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kufanya mageuzi makubwa katika sekta ya elimu, ambapo imelenga kufanya elimu ya lazima kutoka miaka 7 iliyopo sasa hadi miaka 10 ifikapo mwaka 2027 2028.
The challenges that we are facing must inspire us to work harder. In Tanzania, the government has initiated major reforms in the education sector to further promote access, improve quality, and infuse necessary skills to our youth. Currently, compulsory schooling in Tanzania is 7 years. We have resolved that by the year 27-28, it will be compulsory for each child to be in school for 10 years. Further, we have undertaken a major curriculum review with the aim to improve quality of education and also to take on board such developments as digital transformation and other new technological developments. Within the education system, we have divided secondary education into two streams, one focusing on general education and the other on vocational education. And to this end, we will have some students who will graduate with both a secondary school certificate and also a vocational training certificate.
Amesema lengo la serikali ni kuongeza ubora wa elimu, kuongeza upatikanaji wake na kuhakikisha kuwa elimu inatosheleza katika ulimwengu wa utandawazi na maendeleo ya haraka ya teknolojia. Makamu wa Rais amewashukuru washiriki wa kimataifa wanaoiunga mkono Tanzania katika mageuzi ya sekta ya elimu na kuukaribisha mpango mpya wa ufadhili wa Umoja wa Ulaya PEERS ambao utasaidia uratibu wa mifumo ya elimu katika kanda. Zaituni Mkwama, Daily News Digital.